Katika kitabu Salah, mlango mkubwa wa sala, chini ya mlango mdogo babu salati aljumua. Mlango huu tukiuingia leo insha Allah taala, fanasalu Allah jalla wa ala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yarda wa ya'khudha binawasina lilbirri wattaqwa. Nastaftihu alyawm baban min abwabi as-salah wa huwa babu salati al-jum'a, katika masala ya 162. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, babu salati al-jum'a. Qala kullu man lazimathu al-jama'a lazimathu al-jum'a idha kana mustawtinan bibina. Yakiwa haya ni masala ya 162. Kullu man lazimathu aljamaa, Al-Imam As-Sa'di anasema kila yule ambaye inamlazimu yeye jamaa, lazimathu aljumua, Ijumaa inamlazimu. Fadhabit huwa kullu man lazimathu aljamaa lazimathu aljumua. Katika salatu aljumua inamlazimu nani? Dhabit katika kujua jamaa au jumua inamlazimu nani ni kila yule ambaye awajibika kuswali jamaa, basi anawajibika kuswali salatu aljumua. Kullu man lazimathu aljamaa lazimathu aljumua. Qala idha kana mustawtinan bibina, akiwa hii ni sharti ya pili, idha kana mustawtinan bibina, ikiwa ni mwenye kuishi katika majengo, sehemu ambayo wanaishi watu. Bibina ni sehemu ambayo kunaishi watu, lakini ikiwa anaishi vichakani, porini, jangwani, hakuna watu, hakuna majengo, kwa maana kuwa hakuna watu, huyu salatu aljumua haitomlazimu kwa sababu yuko peke yake, anaishi kivyake, pengine anaishi na wanyama, haishi na binadamu. Fahadha fi haqqihi tasqutu aljumua, huyu kwa haki yake Ijumaa inapomoka, lakini atasali mahali pake salatu dhuhur. Kwa hivyo shekhe hapa anabainisha kuwa kila ambaye inamlazimu yeye jamaa lazimathu aljumua, kila yule ambaye inamlazimu yeye jamaa, yani kuhudhuria sala ya jamaa msikitini, basi moja kwa moja salatu aljumua ni wajiba kwake yeye. Lakini idha kana mustawtinan bibina, mustawtinan bibina, mustawtinan bibina maanahu muqim, ni mkazi wa mji, huyu Ijumaa kwake yeye ni wajiba. Kwa hivyo Ijumaa, ayuha ikhwan, inamlazimu kila Muislamu isipokuwa watu sampuli tano. Kwanza ni abdul mamluk, ni mtumwa mwenye kumilikiwa. Pamoja na kwa wanavyoni wametofautiana katika haki ya mtumwa. Je, Ijumaa ni wajibu kwake yeye au si wajibu? Kadhalika anayevuliwa katika uwajibu wa kutekeleza Ijumaa ni mwanamke. Falmar'atu la talzamuha aljumua, haimlazimu yeye kuswali Ijumaa. Akija msikitini na kushuhudia sala, fabiha wa ni'mat, fabiha wa ni'mat, tasali pamoja na waswaliji salat aljumua, lakini hawajibiki kuswali Ijumaa, yeye ni kuswali adhuhuri nyumbani kwake. Mtu wa tatu aliyevuliwa katika uwajibu wa Ijumaa ni sabii, mtoto mdogo ambaye hajabaleghe. Sabii alladhi lam yablugh, bado hajabaleghe, au Hajakuwa ni mumayyiz, apambanua la sawa lisilokuwa la sawa, la haki la batil, anafahamu, lakini madamu ni sabii, huyu la talzamuhu aljumua kama annahu la talzamuhu as-salah umuman. Mtu wa nne aliyevuliwa ni mgonjwa, maridhi. Mtu wa nne aliyevuliwa ni maridhi, mgonjwa. Mgonjwa asili yake jamaa haimlazimu. Ikiwa kuna uzito katika kushuhudia sala msikitini, atasali nyumbani kwake au hospitali ikiwa yuko hospitali. Ndio tukarudi pale pale katika ile dhabit kuwa kila yule ambaye inamlazimu yeye jamaa, huyo ndiye ambaye inamlazimu yeye Ijumaa, lakini kwa sharti idha kana mustawtinan bibina. Hii ni kuonyesha kuwa hata msafiri ambaye yatayassar lahu huduru aljamaa, yatayassar lahu huduru aljamaa, yani kunasahilika kwake yeye kuhudhuria jamaa, basi ni wajibu kwake yeye kuswali msikitini maa aljamaa. Lakini katika jumla ya waliovuliwa, katika wale ambao inawalazimu wao Ijumaa, hawa watano haiwalazimu wao Ijumaa ni musafir, msafiri. Msafiri hawajibiki kuswali salatu aljumua, lakini ataswali nafasi yake mahali pake salata adh-dhuhr, salata adh-dhuhr. Na wanavyoni wametegemea katika kuwavua hawa watu sampuli tano hadithi ambayo wameipokea baadhi ya ahlul ilm kina al-Imam Abu Dawud katika sunani yake, al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake na wasiokuwa wao. Na hadithi hii ameisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, lakini baadhi ya wanavyoni wameidhoofisha hadithi hii inda baadhi ahli al-ilm dhaif. Na al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala msimamo wake katika masala ya kupomoka salatul jumua kwa mtumwa mwenye kumilikiwa ni kuwa kauli ni dhaif, kwani kabainisha msimamo wake katika risala yake nyingine kwa jina Al-Mukhtarat Al-Jaliya. Sheikh amebainisha kuwa anna as-sawaba anna al-jum'ata wal-jamaa tajibu ala al-abid al-ariqa, tajib ala al-abid al-ariqa, yani sala ya Ijumaa na sala ya jamaa zinamlazimu hata wale watumwa wenye kumilikiwa. Kwa hoja gani? Kwa hoja kuwa lianna an-nusus ammatun fi dukhulihim, dalili zote zilizokuja, dalili zilizokuja ziko kiujumla, dalili zote ni amma za wakusanya wao na wasiokuwa wao. Yani dalili zilizokuja kuonyesha kuwa sala ya Ijumaa ni wajiba kwa kila mtu, basi wanaingia katika jumla ya hao watu watumwa. Wala dalila yadullu ala ikhraj al-abid, hakuna dalili ya kuvuliwa watumwa wenye kumilikiwa katika umum ya amri. Kwa hivyo wao wanaingia katika jumla ya wale ambao Ijumaa inawalazimu. Sheikh akasema wa hadithu aljumua haqqun wajib ala kulli muslimin fi jamaa illa arba'a. Kuna riwaya imekuja kwa sigha hii, Ijumaa ni haki ya wajib juu ya kila Muislamu kuitekeleza katika jamaa Ila watu sampuli nne: al-abdul mamluk, walmar'atu, na mwanamke, wasabiyu, na mtoto, walmaridh, na mgonjwa. Hadithi hii kwa riwaya hii haikumtaja msafiri, haikumtaja msafiri. Lakini kuna riwaya nyingine ambayo tumeitanguliza. Riwaya hii imekusanya watu watano. Baada ya hawa wanne kuna na musafir, kuna na musafir. Kwa hivyo musafir na sabi na imraa na maridh, hawa pamoja na kuwa riwaya hii ni dhaifa, lakini ziko nusus nyinginezo zilizowavua hawa watu sampuli nne: imraa na sabi na maridh na musafir, hawa wanne. Lakini hakuna dalili sahihi ambayo yabainisha kuwa mtumwa kavuliwa katika wanaowajibika kuswali salatul jumua. Na dalili iliyokuja kuwataja watumwa ni dalilun la yasih, dalilun dhaif, la yathbut ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Kisha Sheikh akasema, Imam Saadi katika hiyo risala yake nyingine, wal aslu anna al-mamluka hukmuhu hukmu al-hurr fi jami'i al-ibadat al-badaniyya al-mahdha allati la ta'alluqa laha bil mal. Wal aslu, na asli ni kuwa mtumwa anayemilikiwa hukumu yake ni kama hukumu ya muungwana, ni kama hukumu ya ambaye si mtumwa, yuko huru katika ibada zote za kiwiliwili ambazo hazina alaka na mali. Kwa hivyo mtumwa hatofautishi na muungwana katika ibada za kiwiliwili. Kwa hivyo kama ambaye swala ya Ijumaa ni wajiba kwa aliyekuwa hur, kadhalika tajibu aljum'atu ala al-abd al-mamluk ar-raqiq. ولعل هذا القول هو القول الصحيح والعلم عند الله. طيب، قال ومن شرطها، na katika baadhi ya nusakh wa min shurutiha, sijui nuskha ambayo mnaitumia nyinyi iko namna gani? Min shurutiha. Tayeb. Qala wa min shurutiha au wa min shartiha, na zote ni sawa kwa sababu shart ni mufrad, shurut ni jami'. Na qaida lughawiyya anna al-mufrada idha udhif afada al-umum. Siku zote mufrad ikifanywa idhafa, ikiegemezwa, basi kunaingia, yani kunafaidisha kuenea, umum. Kama ile aya wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu. Neema za Mwenyezi Mungu ni moja, ni nyingi nyingi, lakini hapa imekuja kwa mufrad, kwa ifrad. In ta'uddu ni'matallahi, Mola kusema wa in ta'uddu ni'amallahi, amesema ni'matallahi. Falmufradu idha udhif afada al-umum. Kwa hivyo tunaposema wa min shartiha, ay wa min sharti aljumua, tuweza kusema wa min shurutiha pia ni sawa. Katika shurut za Ijumaa, kwanza fi'luha fi waqtiha, kuitekeleza katika wakati wake. Fi'luha fi waqtiha ni kuitekeleza katika wakati wake. Tayeb, wakati wa Ijumaa ni upi? Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala kabainisha katika kitabu chake kingine kwa jina Nurul Basair, anasema anna waqta al-jum'a yabda'u min irtifa'i ash-shamsi qayda rumhin Ila akhiri waqti adh-dhuhr, fa in fata alwaqtu au adraka almasbuq minha aqalla min rak'atin qadha badalaha dhuhran. Anasema Imam Saadi kuwa wakati wa Ijumaa unaanza min irtifai shams, toka jua kunyanyuka, qaida rumhi, kiasi cha mshale au mkuki, kiasi cha mkuki. Na tabiri hii tumesema ni sawa na kusubiri baada ya kuchomoza jua kwa dakika 15. Tamam? Salatu shuruq yaingia saa ngapi? Salatu shuruq yaingia wakati gani? Baada ya jua kuchomoza na kupanda kiasi cha robo saa. Sasa hicho kiasi cha robo saa, wengine wasema dakika 10, wengine wasema dakika 7. Yani kiasi cha robo saa ndiyo hiki kiasi ambacho wanakizungumzia alfuqaha, irtifa'u shamsi qaida rumh, kunyanyuka kwa jua kiasi cha mkuki. Sasa wakapima wanavyoni kwa saa na madakika na masekunde, wakakuta kiasi cha kunyanyuka jua sawa na mkuki ni kama kusubiri baada ya kuchomoza kwa robo saa. Hii robo saa tunayoifahamu dakika 15. Kwa hivyo wakati wa Ijumaa unaanza yabda'u min irtifa'i shams, baada ya jua kunyanyuka kiasi cha mkuki, kiasi cha robo saa, ila akhiri wakati dhuhuri, mpaka mwisho wa wakati wa dhuhuri. Na tulieleza mwisho wa wakati wa dhuhuri ni wakati gani? Ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu, mpaka kivuli cha kitu kitakapokuwa ni mfano wake. Yani kivuli cha kitu kitakapokuwa ni sawa na kile kitu. Hapo ndio mwisho wa wakati wa dhuhuri na ndio mwanzo wa wakati wa alasiri kwa dhehebu la al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Lakini kwa dhehebu la al-Imam al-A'zam ni hatta yasira dhillu kulli shay'in mithlaihi, mpaka kiwe kivuli cha kitu ni maradufu ya kitu.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.